Mama vipi?
Mama, how are you?
Eh?
Salama mtumishi.
Salama.
Ndio.
Is it good?
Unafanya nini?
What do you do?
Ni mwalimu mstaafu.
Eh?
Mwalimu mstaafu.
Achana na mwalimu mstaafu.
Yes.
Leave aside being a retired teacher.
Unafanya nini wewe?
What do you do?
Ni nafuga na kadhalika.
Hebu sema Eden
Say Eden
Eden ni
ni jicho la tatu.
is the third eye.
jicho la tatu.
Piga Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Hallelujah to Jesus.
Kuna ofisi
There's an office
ulipanga kufungua,
you plan to open.
Ni kweli mtumishi.
lakini hela ilipokuja mambo yakawa mengi.
When you received that money, there were a lot of things that were happening.
Such man of God prophesy. Hey.
This is the eye of God.
Njoo nikuridhishe baraka zako.
Let me
Eh?
Oh yes.
Eh?
come forth.
Mama mkwe wangu kweli kabisa.
Unajua?
You know this.
Eh?
Wangu.
Ni mama yako.
It's your mother.
Hapa hapa alikofunga leo ndio nafungua.
The same way they're closed is where I'm going to open.
Amen. Glory to Jesus. Ongeza makofi kwa Yesu.
Nisikilizeni wapendwa.
Listen to me, brethren.
Yes, my Father.
Sio kila ofisi unayofunga ni ofisi tu.
Not every office that you close is just an office.
Kuna ofisi zingine ndio nyota yako.
There are other offices that are your star.
Ndio.
Hivi mnanielewa vizuri?
Do you understand?
Yes.
Kuna watu wakifanikiwa, kuna kitu hawauzi,
There are people who, when they succeed, there are things that they do not sell.
Yes.
watabaki nayo tu.
They will just stay with it.
Ndio.
You know why?
Unajua kwa nini?
Nitawapa siri.
I'll give you out a secret.
Tuko Edeni leo.
We're in Eden here
Oh yes, my Father.
Mama,
today, Mama.
Mtumishi.
ili eneo ndio lina kipato chako chote ya
This
Amina
maisha.
area has
baba.
Ndio linabeba utajiri wake wote wa maisha.
all your income, has carried all her riches of life.
Amina mtumishi.
Tangu amefunga hajawahi kuwa na network ya hela.
Ever since she closed it, she never had network of money.
Amina mtumishi.
Huyu.
It's true.
She confirms that it's true. There's a business that she shut down, and ever since, she never had a network financially.
Unajua kwa nini? Kwenye hiyo ofisi kuna limbuko.
In that office, there's a first fruit.
Nani anajua limbuko?
Who knows a first fruit?
Eh? Limbuko ni chanzo ya mapato.
A first fruit is the source of income.
Kuna ufunguo wa utajiri wake.
There's a key of her riches, and she doesn't even know.
Na maskini ya Mungu hajui. Amelala tu.
She's just asleep.
Nisaidie baba.
Eh?
Nisaidie mtumishi wangu.
Achana na mimi. Sema nisaidie Yesu.
Leave me.
Nisaidie Yesu.
Say, help me, Jesus. Remember, the Lord reveals so that he can reveal.
Kama sio wewe ningeitwa nani mimi?
This is the eye of the Lord that is locating people. You can still connect by faith. Distance is not a barrier.
Kama sio wewe Yesu ningejua wapi haya.
If it's not for Jesus, where would I have known this?
Umejawa na uwezo na uwezo tele.
You are full of ability and power.
Umejawa na nguvu na neema ya milele. Baba yangu,
Forever grace.
Baba yangu, Baba, umejawa na neema tele. Umejawa na. Mama amka.
Mama, rise.
Unaniamini?
Do you believe in me?
Unamwamini Mungu unayemtumikia?
Do you believe in the God I serve?
Namwamini.
Fungua macho yako niangalie.
Your eyes.
Mighty name of Jesus.
Deliverance is taking place from the shop that he had closed.
Nimeamuru roho ya neema juu yako,
I've declared the
Amina.
na kupitia mafuta nitakayokupa leo,
spirit of grace upon you, and through the anointing you receive today,
Amina.
ili lango litafunguka.
Amina.
this door will be opened.
Ili lango
This door
Nitafunguka.
litafunguka. Na baada ya ili lango kufunguka,
will be opened, and after this door being opened,
Ndio.
malango yako yote ya uchumi, kila utakachogusa popote itafanikiwa.
whatever you touch everywhere will succeed.
Amina baba. Amina baba, nimepokea.
Ni wapi uliweka nguvu yako ya kwanza ya uchumi?
Where have you placed your first strength in finances?
Angalia jirani yako, mwambie limbuko ni kitu cha kwanza
Look at your neighbor. Tell them first fruit is the first
Limbuko ni kitu
ulichowekeza na
thing that you have
ulichowekeza
ukatarajia kuinuka.
invested and you expect it to arise.
Nini kimetokea baada ya hapo?
What happened after?
Mama, usiogope.
Do not fear, Mama.
Tulia.
Amina mtumishi.
Just be still.
Nimetamka neema juu yako. Nataka shika madhabahu.
Go hold the altar.